Unavuliwa nguo mbele ya mwanao, mwanao anakuona uchi, na unaona mwanao unamuona uchi, ni jambo baya. Kwa hiyo ningetoa wito kama kuna mashirika ya haki za binadamu waweze kuangazia hili jambo.
Ndani unaambiwa vua nguo za juu, kama umevaa t-shirt unaambiwa vua t-shirt, vua sidiria, vua nguo za chini au unabaki kama vile uchi, unaambiwa chuchumaa. Alafu dakika ya mwisho ndo unavaa nguo moja moja ndo unatoka.
Haya yamekuwa ni maisha ya kawaida kwa wachimbaji na watu wengine wanaojipatia riziki katika eneo hili la mgodi wa Mererani lililopo mkoani Manyara, ambalo lilizungushiwa ukuta huu maarufu kama ukuta wa Magufuli.
Hii heshima ya Mtanzania au haya madini Mungu alitupa ili sisi tuteseke, tunaenda wapi? Heshima yetu iko wapi?
Watetezi TV inafunga safari ya takribani masaa 12 kuelekea Mererani ili kuufahamu ukweli kuhusu tuhuma hizo zilizoibuliwa. Tunafanikiwa kuingia ndani ya mgodi huu baada ya ukaguzi wa vitambulisho. Na hapa tunaabiri usafiri wa bodaboda tayari kuelekea katika soko la madini lililopo ndani ya mgodi huu. Tunakutana na baadhi ya wachimbaji na wafanyabiashara wa eneo hili ambao wanatueleza kinagaubaga juu ya namna upekuzi unafanyika wakati wa kutoka mgodini hapo.
Tukiingia huwa tunaingia tunaonyesha kitambulisho, kwa maana kama wewe ni raia tunaingia nakagua asubuhi. Wakati tunarudi huwa tunapanga foleni kwa ajili ya kusearch kama tuna madini. Lakini sasa kuna system ambayo ni mbaya sana ya kutudhalilisha. Tukishaingia ndani huwa tunavua nguo.
Wanaambiwa wavue mashati, wavue singlet, wavue suruali, wavue viatu, wavue soksi, wavue na boxer, wanabaki kama walivyozaliwa.
Baada ya kuvuliwa nguo, mnaambiwa mchuchumae mara sita.
Wanaambiwa wainame, wainuke, wachuchumae, wasimame mara tatu mpaka tano.
Huku wanaowashuku wakiwaingiza mikono kwenye matako.
Wakidhani umeficha madini.
Wakishamaliza hapo, wanaambiwa washike nguo zao, wavae nguo, then watoke nje. Na wanatoka peku, viatu naenda kuvalia nje.
Unajiuliza sasa, mimi kama Mtanzania au mimi kama binadamu, utu wangu mimi, heshima yangu iko wapi? Hiyo gloves wanaoingizia watu matako imewasachi watu wangapi? Huoni kama unampa mtu magonjwa ambayo hakupaswa kuwa nayo?
Baada ya shughuli za kutwa nzima, ni wasaa wa kutoka nje ya mgodi huu. Tunafika katika eneo la upekuzi na kukutana na msururu mrefu wa watu waume kwa wake wakisubiri zamu zao kuwadia. Muda kiasi tunaamrishwa kuingia ndani ya chumba kimojawapo tayari kuanza kukaguliwa. Tumefanikiwa kuingia katika chumba hiki tukiwa takribani watu 15 wa rika tofauti, na hapa tunalazimishwa na askari kuvua nguo zote na kutakiwa kuchuchumaa na kunisanisa.
Wanawake tunaambiwa tuvue nguo, tunavuliwa masidiriani kwa kiujumla, tuna kama kudhalilishwa fulani hivi. Afu kitu kinachoumiza zaidi, mwanamke ameumbwa tofauti na mwanaume, anakopogi na siku zake za period. Kwa mfano, inaweza ikamtokea ghafla, anaweza akapigiwa hata simu taarifa ikamkutia popote pale, yani ile ainaga taarifa inaweza ikakukutia hata pale pale kwenye foleni, kwa bahati mbaya ikatokea. Ukiingia kwenye chumba cha kusearching wanakurudisha, wanakuambia mpaka uende ukatafute chupi, sijui ubadilishe chupi uvae na pedi. Sasa huku juu kwa mfano unapatia wapi chupi nyingine, unapatia wapi pedi nyingine kubadilisha kama mtu huna hela? Kitu kama kile uwezi kina nini, yani kuna kero kwa kweli kwenye upande wa kusearching.
Dhamira ya Rais kujenga ukuta huu ililenga kulinda rasilimali hii adimu, hatua ambayo imepandisha pato la serikali kutokana na tozo za madini kutoka milioni 238 kwa mwaka 2016 na 2018 hadi kufikia zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa kipindi cha miaka 3 tangu ukuta huo ulipozinduliwa rasmi mwaka 2018. Lakini kuwepo kwa taratibu za ukaguzi zinazodaiwa kutweza utu zinaweza kuharibu nia njema ya kuanzishwa kwa ukuta huu.
Na mbaya zaidi, mimi ni Mkristo. Biblia inalaani hakuna kabila katili duniani kama Wayahudi, lakini wakati wanamsulubisha Yesu walimstiri, walimfunika nguo.
Hata watoto wa Nuhu walipomlewesha Nuhu walimfunika nguo baada ya kuona wenzake wanamcheka baba. Sasa hii heshima ya Mtanzania au haya madini Mungu alitupa ili sisi tuteseke, tunaenda wapi? Heshima yetu iko wapi? Tuangalie tunakoenda huku jamani, sio tena, kwa sababu hata kama ukisema kwamba watu wanatorosha madini ni sawa, hatukatai, ni kitendo kibaya, lakini sasa utaratibu wa kumsachi mtu au unayomuhisi si upo.
Lakini pia sisi tunavyojua haya ambayo wanasema yanashikwa madini yanatoroshwa, hebu watoe tathmini, ni madini ambayo ni kodi gani imetoroshwa kupitia madini. Sidhani kama imefika hata milioni 10 tangia waanze kushika madini kodi ya serikali. Leo tuone, je, inaendana na huu udhalilishaji wa utu wa Mtanzania? Kuvuliana nguo, tunaingia pale na watoto wetu, tunaingia na wakwe zetu, baba zetu. Iko wapi heshima ya Mtanzania?
Mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Tanzania yameeleza kusikitishwa na kile kinachofanyika kuwa ni mbali na utu na misingi ya haki za binadamu na kuitaka serikali kutafuta njia mbadala ya kufanya upekuzi.
Na ili kujua kwamba linawaathiri, inatakiwa wizara kama wizara ichukue hatua moja. Kwanza, kama ni upekuzi ambao wanaona ni walazima sana, wanaweza kufanya upekuzi kwa kufuata misingi ya utu. Kwanza, watu wa rika moja wanaweza wakapekuliwa tofauti na watu wa rika jingine. Lakini pia ili tuende na sayansi ya sasa hivi, ni vizuri kuweka scanning machines zile ambazo mtu hatalazimika kutoa nguo.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wa madini Mererani anaeleza kuwa hana taarifa kuhusu matukio hayo.
Sijajua, mimi niko safari, sijapata taarifa hizo. Labda nikupe namba ya simu ya katibu, ndo anaweza kaa na yuko huko karibu na tukio, ndo anaweza kuongea na wewe. Mimi sipo, niko safari. Sasa siwezi kuongelea kitu ambacho mimi siko eneo la tukio.
Serikali inakiri kuufahamu mfumo wa ukaguzi ambao unafanyika katika lango la mgodi wa Mererani, lakini hata hivyo safari ya matumizi ya teknolojia ya kisasa ni ya mwendo wa kinyonga.
Lakini jamani, ili ni rahisi mtu kusema mje na mashine. Mashine unazungumzia scanner, radiation, mionzi unayoingiza kwenye mili ya watu. Ni lazima ufanye kitu cha kipekee. Unachukua jiwe la Tanzanite, unaangalia DNA yake, unatafuta technology ambayo itaweza kudetect hiyo DNA. Sio jambo rahisi na si jambo ambalo ni rahisi kulipata. Lakini nataka niwahakikishieni kwamba serikali inafanyia kazi, tumesha consult makampuni mbalimbali, yanajaribu kuona tunafanyaje, tuone na thamani ya kile tunachoweza kuwekeza hapo. Muhimu mjue tu kwamba serikali inachukua hatua.
Licha ya ahadi za mtindo wa ukaguzi kutajwa kufanyiwa kazi, lakini bado mfumo uliopo wa ukaguzi unaendelea.
Ni kwamba baada ya kauli ya waziri hakuna kilichobadilika, hakuna kilichobadilika, mambo bado yako pale pale, isipokuwa wanachokifanya wanachagua watu wenye umri mkubwa kuanzia miaka 50. Wakifika pale kwenye kile chumba, ukaguzi wao unakuwa tofauti kidogo, wao hawavuliwi isipokuwa kwa wale ambao wanawashuku, lakini kwa watu ambao ni under 50 kama mimi na miaka 44, lakini sisi bado tunavua nguo kama kawaida. Nimevuliwa nguo kama kawaida, kama desturi yao ambao wamejijengea, kitu ambacho ndio hicho tunasema ni uvunjaji wa haki za binadamu. Tunauliza utu wa binadamu, utu wa Mtanzania uko wapi?
Pengine sauti hizi zina ujumbe kwa mamlaka husika.
Ningeiomba serikali yetu inunue skana, na ninaamini ni jambo ambalo linawezekana. Kama kwenye airports na borders kuna skana ambazo zina skani vitu ambavyo havitakiwi au magendo yanayotaka kutoroshwa. Ninaamini kabisa hata hapa ukutani inawezekana kabisa ikanunuliwa skana ambayo inaweza kugundua kwamba mtu ameficha haya madini ya Tanzanite. Itakuwa ni bora kuliko kuwavulisha watu nguo na kuwafanyia udhalilishaji wa namna hiyo. Ni kitendo hakifai.
Wangu nilikuwa namuomba makamu wetu wa rais, kwa sababu na yeye ni mwanamke kama sisi. Nilikuwa namuomba tu atusaidie kwa kweli kwenye ile tatizo, kupatikane njia mbadala ya kusearching watu. So kwa hii njia iliyoko sasa hivi kwa kweli ni mbaya sana, inasikitisha na inahuzunisha kwa sisi wa Tanzania na kwa wakazi wa hapa eneo la Mererani.
Tanzanite ni madini pekee duniani yanayopatikana nchini Tanzania na yaligunduliwa mnamo mwaka 1967. Kila siku takribani watu zaidi ya 1,000 Huingia na kutoka ndani ya mgodi huu wa Mererani ili kutafuta riziki zao, na wote hawa hukaguliwa katika mtindo huu unaodaiwa kudhalilisha na kutweza utu na haki za binadamu.